Mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi ndugu yangu?
Safi. Nimetambulishwa kwamba wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki hapa.
Haswa mimi mshabiki wa Simba kinda kinda.
Mpira leo umeuangalia?
Mpira nimeutizama, mpira mzuri.
Umeuonaje?
Sema Simba kidogo walidharau mechi.
Unavuta unakuja, mimi kwa taifa lake njoo.
Yaani wewe uangalie hata.
Sogea hivi. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, kwanza hongera kwa ushindi, maana nimeona pale unashangilia sana timu yako ya Simba leo kuibuka na goli mbili dhidi ya Tabora United. Hongera.
Asante.
Na kwa mwanzo huu wa bao mbili hizi za Simba una maoni gani?
Cha kwanza sisi kama Simba mwaka huu hatu yani mwaka huu kama mwaka huu tumejipa moyo mkubwa sana.
Na leo umeona kwa macho yako na umeshuhudia namna Simba alivyokipiga. Unafikiri pale nini kiongezeke katika mechi zijazo? Kocha akaongeze nini?
Kocha ataongeza mambo mengi sana kwa vile mfumo mwenyewe uliona, yaani mabadiliko hapo sana yani.
Kibu hajakiwasha kama vile ambavyo tunatarajia tangu msimu huu, tangu mechi za awali, mechi za Simba Day hakukiwasha kivile. Unafikiri bado tumpe muda kocha mwamini?
Kibu bado muda wake upo, ila Kibu sio kwamba lazima yani kila mechi hiyo ndo anashinda. Wapo wengine sasa hivi kama vile wapo kama wakina Debora, yani wapo, yani wale ndo tunategemea wafanye mengi zaidi, pamoja na akiwepo Kibu Denis.
Bwana, asante sana. Dogo, kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Gervas.
Wewe ni shabiki wa Simba hadi umevaa jezi ujue.
Ndio.
Ushabiki wa Simba umelisi kwa mama kwa baba?
Mimi nimelisi kwa mama.
Baba yeye ni Yanga ama?
Hapana, sisi wote ni timu ya Simba.
Ila wewe umemwangalia mama ukasema mimi huyu ndio atakuwa role model wangu katika hii timu, si ndio?
Ndio.
Mpira leo umeuangalia.
Ndio.
Leo ni siku ya ufunguzi kwa mechi kwa timu ya Simba kwa upande wa ligi kuu ya NBC, si ndio?
Ndio.
Na mmewabamiza wale Tabora United bao 2 mtungi.
Ndio.
Furaha ulionayo ikoje?
Yaani hapa nisiwezi hata kuielezea kwa niliyoipata.
Kwa nini
Kwa sababu kwenye timu yetu sisi yaani niseme tu tukikutana tena na Yanga tutaweza kuwapiga. Yaani si kwa sababu gani tukikutana na Yanga wanapata ubingwa, lakini wiki hii lazima sisi tupate ubingwa.
msimu huu?
Ndio.
Nini kinakupa imani kwamba mkikutana tena na Yanga msimu huu lazima mwadondoshe? Nini kinakupa imani?
Kinachonipa imani ni kwamba kwa sababu timu yetu sisi ina wachezaji bora, mabeki bora na tuna makipa bora.
Wachezaji bora kama nani na nani ambao wao mnawalingishia Yanga msimu huu?
Sisi tunaowalingishia hapa kama Joshua Mutale, nani wakina Fredi wana kina Kijiri.
Aha. Umewataja hapo wachezaji hao wapya wa Simba ambao unasema, lakini kule Yanga pia kuna vifaa, kuna Chama ambaye ametoka kwenu, kuna Prince Dube. Unaonaje hao
Hao tunaona kama sisi tunaona kama ni watoto, yani watakulia kwetu sisi.
kwamba mtakapokutana hao hawatofua dafu?
Hawatafua dafu hata kidogo, maji wataita mma.
Bwana, kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Asante sana.
Asante pia.